Hayo yakiarifiwa, Rais William Ruto ametangaza kuwa makurutu wa huduma ya taifa ya vijana yani NYS sasa watapata mafunzo ya kutumia silaha za kivita. Aidha, idadi ya makurutu wanaojiunga na mafunzo hayo itaongezwa hadi 20,000 kila mwaka. Rais Ruto amesema haya wakati wa sherehe ya mahafali ya makurutu 15,000 wa huduma hiyo mjini Gilgil. Ken Gachuhi anaarifu.
Akiandamana na waziri wa huduma za umma Justin Muturi, Rais William Ruto aliwasili chuo cha mafunzo ya huduma ya kitaifa ya vijana NYS mjini Gilgil kwa hafla ya kufuzu kwa makurutu, ambapo kwa mara ya kwanza wanaopitia chuo hiki sasa watakuwa wakipata mafunzo ya matumizi ya silaha za kivita, lengo likiwa kuwatayarisha kushirikiana na asasi za usalama wakati ufaao.
The paramilitary training that these young men and women go through will include a basic course in firearms to make sure that they stand ready to protect the country when the need arises.
Do hereby swear by Almighty God.
Rais Ruto pia alitangaza kuwa idadi ya makurutu wanaojiunga na chuo hiki kila mwaka itaongezwa na makurutu 5,000, hii ikitoa nafasi zaidi za masomo na ajira kwa vijana.
As I have directed that the next recruitment will have 20,000 recruits, I have today approved the recruitment of 200 additional cadet officers into the NYS and 500 private officers to support in the exemplary work that is going on at the National Youth Service.
Mabadiliko haya ni miongoni mwa mengine ikiwemo makurutu wa NYS kujiunga na idara ya polisi na wanajeshi yakitajwa kama hatua muhimu kwa huduma hii.
The National Youth Service personnel are grateful to you for improving their terms and conditions of service following the ongoing implementation of the Maraga Task Force recommendations.
Successful implementation of this initiative will ensure that the service not only sustains itself, but also thrives, generating its own revenue to support essential training and skill development programs.
Ken Gachuhi, KTN News.
Wa ODM Raila Odinga amewekeza katika Umoja wa Bara Afrika kama kigezo kikuu cha kampeni yake ya kuwania wenyekiti.